للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Ukimpenda mtoto mara nyingi au akipendwa, hawa ndugu waweza kumfanyia hasadi bila kisa. Angalia mfano tu wa Nabii Yusuf, kama anavyosema katika riwaya, asema mimi kupendwa kwangu mimi ndio nilipopatwa na hasadi nikaenda tupo kwenye kisima, na uzuri wangu kantia jela. Mtihani. Sasa hawa wamepatwa na mtihani, na mtihani hautawaacha, lakini vizazi vimeanza, na kwa kuwa ni kanuni ya damu iko vile vile, kama ni o saa nyingine enda o au yachanganya vile, lakini zile tabia zipo, hazina kabila, hazina nini, hazina rangi. Sasa hawa wamepatwa na hali hii. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadharisha na pote hili.
Qul falima yu'adhibukum Allahu bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq.
Kitabu chao nimesema chaitwa Talmud. Wanawasema kwamba wanadamu wote sasa na mbwa, sasa na nguruwe, sasa na punda, sasa yani si chochote. Kwa hiyo leo dunia hii wanafanya matukio mingi ya kuwamaliza watu, wala hayaonekani, lakini wakifanywa wewe tu, wao tu mmepinga haki za binadamu, mmefanya. Sasa walivyodai madai haya, Allah amewahoji, kama nyinyi ndio watu bora, ni watoto wa mwenye Mwenyezi Mungu, na waambie Muhammad, mbona mwaadhibiwa kwa makosa yenu?
Qul falima yu'adhibukum bidhunubikum bal antum basharun mimman khalaq.
Bali nyinyi sio kwamba ni watoto sijui wa Mungu au sijui ni wapenzi, nyinyi kama watu wengine walioumbwa.
Allah yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha.
Naam, yaghfiru liman yasha, humsamehe Allah anayemtaka na akamwadhibu anayemtaka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tumekutana tena kwenye kipindi ambacho kimechukua jina la Albayinat, kipindi ambacho kinakujia wakati kama huu nikiwa na idadi ya mashekhe ambao wamebobea katika elimu ya sheria, na kuliani kwangu nikiwa na Shekhe Ali Nasr, pamoja kushoto kwangu nikiwa na shekhe wangu mlezi Shekhe Ali bin Zubair. Mashekhe zangu karibuni sana, jazakumullah khair.
Shukran.
Ndugu yangu mtazamaji, leo biidhnillahi taala katika tutaondokea kwenye aya ya 21 min surati Al-Maida, na kabla ya kutoa fursa kwa mashekhe zangu, naomba ni jiguse guse, alafu baadaye tutaweza kuingia na kuchambua yale ambayo yameweza kutajwa katika hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mara nyingi mimi napenda kuchokoza, alafu mashekhe nikawaachia wakawa wanaogelea. Hizi aya tunamuona Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na watu wake akiwa anataka kuingia katika ardhi al-muqaddas, na hapa ikiwa ni Palestina kama wanavyosema baadhi ya ulama na wengine wakitaja maeneo mengine, lakini kwa ujumla akiwaambia ni ardh al-muqaddas, ardhi tukufu, ardhi ya Sham, akiwaambia kwamba waondoke pale walipokuwa walipo, waingie katika eneo hilo. Qala Allahu Ta'ala, ya qaumi idkhulu al-ardha al-muqaddasa allati kataba Allahu lakum, ay kataba Allahu lakum bin nasr. Enyi watu wangu, udkhulu al-ardha al-muqaddasa, ingieni ardhi tukufu, Bimaana hapa tulipo tutoke tuingie katika ardhi tukufu, allati kataba Allahu lakum, ambayo Allah ameandika kwamba mkiingia mtapata nusra, msiwe na hofu. Kataba Allahu lakum, bimaana kataba Allahu lakum bin nasr. Wala tartaddu ala adbarikum, na wala msirudi nyuma, msipatwe na hofu. Fatanqalibu khasirin, mtarejea hali ya kuwa mmepata hasara. Nabiullahi Musa akishajiisha Mayahudi watoke waingie katika ardhi tukufu,
Wana wa Israeli.
wana wa Israeli. Naam. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin, wakamwambia ewe Musa, hakika katika ardhi hiyo kuna watu wenye nguvu sana, majabari, makatili. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, na sisi hatuto ingia mpaka watoke wao wenyewe. Fa yakhruju minha fa inna dakhilun, wakitoka basi sisi ndio tutaweza kuingia. Baada ya maneno haya ambayo ameyazungumza na watu wake wakamrejeshea katika hali ya khizi na hofu, udhalili ambao kwa umewapata na hofu. Na hapa tunawaona viumbe walivyokuwa ni waoga mno, kama Mwenyezi Mungu anavyowataja katika baadhi ya sura al-Qur'an, la yuqatilunakum jami'an illa fi qura muhassana au min wara'i judur, kwamba hawezi kupigana na nyinyi uso kwa uso ila wakiwa katika ngome madhubuti, au min wara'i judur, au wakiwa wamejificha ficha kando kando ya kuta. Kwa wale Mayahudi wana sifa ya woga. Qala rajulan, wakasema watu wawili katika kundi la watu wengi. Kuna baadhi ya ulama wamejitahidi kutaja idadi kubwa, sema walikuwa zaidi ya watu 80,000. Wengine wametaja idadi ndogo, lakini kwa ujumla lilikuwa kundi kubwa Nabiullahi Musa aliyokuwa nalo, akitoka nalo akiwapeleka katika ardhi tukufu. Qala rajulan, wakapatikana watu wawili tu ambao walikuwa na msimamo na walikuwa wenye kumwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa. Min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim adkhulu alayhimul bab fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Mimi nafikiri nikisema rajulani, kuna baadhi ya ulama sema hivi kwamba rajulani alikuwa ni mwenyewe Nabiullahi Musa na ndugu yake Harun, na kuna sema alikuwa ni Harun na mmoja katika baadhi ya watu waliokuwa pale, mmoja wapo kusema alikuwa ni Yusha, na wengine wakitaja idadi ya waliokuwa wakifuatana na Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Nifungue itilali hii na Sheikh Ali Nassor, kama vile umekaa umejiandaa na hizi aya. Na hapa pana tukio moja kubwa mno, na hasa kiongozi kufikia eneo anahitaji msaada ya wafuasi wake, alafu wanamsaliti na kuweza kuingiwa na uoga. Naam Sheikh.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kweli kama alivyozungumza katika aya hizi, Allah subhanahu wa ta'ala alipoelezea, anapoendelea kuelezea kisa hiki cha Nabiullah Musa alayhi salam na wana wa Israeli ambao ni wafuasi wake, alipoamrisha waingie katika ardhi tukufu, ardhi takatifu ya Bait Maqdis kama wanavyosema watu wengine, na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaahidi, aliwapangia waingie hapo na wakae hapo Bait Maqdis na waendeleze jihadi kuipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutorudi nyuma katika hilo. Lakini siku zote Mayahudi ni watu ambao wenye kukataa, maanake si watu wenye kukubali, ni watu wapingaji, ni watu ambao kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine, kullama ahadu ahada nabadhuhu, kila wanapofunga mkataba wote, kila wanapoamrishwa amri yote, ni watu wa kuvunja mkataba huo na kuvunja hiyo amri. Sasa kila wanachoambiwa wao ni watu wa kukataa na kuleta hoja ambazo si za msingi. Sasa walipoamrishwa waende huko, inna fiha qauman jabbarin. Sasa neno kwamba Humo hatuwezi kuingia sisi humo kwa sababu kuna watu majabari, kuonesha ule oga wao, kuonesha kwamba si watu wenye himma, si watu wenye himma katika jambo, ni watu ambao hawajali tu, kwa sababu mpaka inafikia wanamwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, kwamba nenda wewe bwana na Mola wako kapigane, sisi hatuwezi kwenda kupigana. Ni maneno ya kuonyesha dharau, ya kutojali, na hiyo ndio sifa ambayo waliokuwa nayo mpaka leo.
Mashallah. Naam.
Popote pale watakapokaa katika jilsa kikazi ambacho ndani yake kuna mjadala muhimu wa kujaribu kuyaweka mambo sawa, hasa kwenye khilafu ambazo zilizopo kati yao na Waislamu, nini kinachotokea? Kinachotokea majibu ya ajabu, majibu ya dharau, majibu ambayo yanaonyesha kwamba wao hawataki amani, hawataki amani na hawaipendi amani. Sasa haya anayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatupa jambo lingine ambalo limeonekana hapa mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesha kwamba wakati wote kuna watu ambao wenye kutetea haki, rajulani hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa sifa mbili kubwa.
Yakhafuna an'ama Allahu alaihim.
Aiwa, Mwenyezi Mungu
Rajulani min alladhina yakhafu
yakhafun, madha yakhafun,
an'ama Allahu alayhim, au rajulani wenyewe Allah aliwapa neema
aliwapa neema. Kwanza wana hofu, neema, sifa ya kwanza yakhafun, wanaogopa nini? Wanamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaogopa kuvunja amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanasema katika mufassirun, katika wafasiri wanasema wanaogopa nguvu waliokuwa nayo wale wapinzani, na wakawaambia hawa wafuasi ambao wanarudi nyuma, wanakuwa legelege, ambia hawa wana nguvu, lakini tutawashinda, lazima twende tupambane. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifia kwamba Allah amewapa neema. Kwa hiyo kitu ambacho tunajifunza hapa katika mambo ambayo tunajifunza katika aya hizi, hawa Mayahudi ni watu ambao kila wanapoelekezwa katika jambo la kheri ni wenye kupinga kwa hoja zisizokuwa na msingi.
na wamelaaniwa, wadhuribat alaihim dhillatu walmaskana fabau bighadabi min Allah, wa udhalili na umaskini.
Dhilla wal maskana, naam,
Sasa ghadhabu za Allah zinawafuata.
Hapa mimi katika
Na siku zote ogopa aliyefanya laana.
naam.
tard rahmatillah.
Ukimwona mtu ana mambo ya ufirikituna na ufirauni mwepuke,
Furikituna. Naam Sheikh.
kwa sababu atakuharibia hata uchumi wako pia naye.
Hata ukifanya
Sawa sawa
Kwa hiyo kutaamali na Mayahudi ni kitu kimoja kigumu sana. Kuna siku tu atakutia nzi na donda.
sawa.
Ajabu sasa hivi wanavyowaona kwamba watu ni watu, wale ni watu bora na ndio wa kuigwa. Leo wana kitu kinaitwa world vision, yani uono wa ulimwengu mpya, kwamba ubadilike. Wao ndo wanaofanya kazi hii, na hii ni athari ya ile laana waliolaaniwa. Kwa hiyo nafikiria mbinu zaidi kila siku za kufisidi wanadamu, na hasa ikiwa ni Waislamu.
naam. Udkhulu alaihimul bab, ingieni kwenye mlango wake. Fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, mtakapoingia basi nyinyi mtafanyaje?
Mtashinda
Mtashinda. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, basi Allah mumtegemee ikiwa nyinyi ni waumini.
in kuntum. Oh, ya Rabbi,
Hapa kuna nukta ambayo mimi nimeishika wakati huo shekhe wangu Ali Nasr ukisherehesha yakhafun, alafu ukasimama kwamba wana hofu, alafu kinachoogopewa hakijatajwa. Yakhafun, zimetajwa hofu mbili, kuna hawa yakhafun min jabbarin, alafu kuna huku kuna ambao yakhafun Allah azza wa jalla. Alafu Ile ambayo yakhafuna, sema an'ama Allahu alaihima, zilipokuwa zimechanganyika hofu mbili, hawa wanaogopa watu na hawa wanamuogopa Allah, ile ile hofu ya kumuogopa Allah ikawapa ushujaa kiasi kwamba unajua kweli ukiwa na hofu na Allah, ukitokea hofu nyingine yoyote hii inapotea.
Inapotea. Sawa.
Ndio utakuta baadhi ya ulama imepata baadhi ya mitihani mbalimbali ulipokuwa hofu ya Allah ni kubwa, kama alivyosema kina Said bin Jubair kwa Hajjaji na wengineo, walikuwa na ushujaa mkubwa sana. Lakini nafikiri biidhnillahi taala, ngoja shekhe tuende mapumziko, alafu turudi biidhnillahi taala kuweza kuwazidondoa hizi aya. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi biidhnillahi taala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika kipindi chako kipendacho ambacho ni Albayinat, tulikuwa mapumziko mafupi na ilikuwa tukiwa katika aya ya 22, 23 Suratul Maida, na ilikuwa tukizidondoa baadhi ya faida ambazo zinapatikana katika aya hizi, na biidhnillahi taala tutakuwa tunaendelea hadi kwenye aya ya 25, 26 kama itakuwa tutatakiwa tusimame hapo ili tuendane na sehemu nzuri ya kusimama kutokana na hichi kisa. Baada ya wao kuambiwa kwamba udkhulu alaihimul baba fa idha dakhaltum tawakkalu in kuntum mu'minin qalu ya Musa. Na hapa ni kukosa adabu kabisa kumkata jina, yani kama vile waweza Musa muuza nyanya au Musa mtaniboi. Qalu ya Musa wala ya Rasulullah, na hii ni kukosa adabu na mitume ya Allah. Qalu ya Musa, ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha.
Maadamu pia.
Ma masdaria dharfi.
Naam Sheikh, basi hebu tupe, naona umeshtuka kidogo pia. Hebu ehe.
Sema sisi hatuingii humo madamu wale wamo watu waovu.
Allahu.
Lakini sasa ni ujeuri tu, waweza kuingia, lakini kwa vile wamepewa ile laana ya kuwa ni vigeugeu
Lakini utambue mwanzo huko amewambia kataballahu lakum, kwamba mmeandikiwa mtapata ushindi.
na wakakubali.
Lakini
Na ndio mtu muovu alivyo, kwamba wewe bwana, mimi ukiwa na mimi utapata kila kitu. Akishaingia kufanya ufirikituna sasa, ili akuudhi tu uionekane ule wana hali wake.
Subhanallah.
firkituna hii.
Firikituna, firikiti, firikiti, yani pekenyu, yani apekenyua tu, enda hivi,
Fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun.
nenda na Mola wako na hii dini yako ulio nao, sisi tuko hapa, wewe si uko na Allah, anda naye
Hapa baadhi ya ulama wanasema hii aya inaonyesha kwamba ilishuka kabla ghazwa ya Badri, kwa sababu Mikdad ile alipo Mikdad al-Aswad bin Aswad al-Kindi alipomwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, hatutusema kama alivyosema Banu Israili kumwambia Mtume Muhammad, kumwambia Musa kwamba nenda wewe na Mola wako mkapigane, sisi tuko hapa.
Musa.
Sisi tukwambia nenda ukapigana, sisi wa nahnu ma'akuma
Ina maa.
na Mola wako na sisi tuko na wewe mukati.
muqatilun. Ahsant, ahsant. Kwa leo
Idhhab anta wa rabbuka
faqatila wa nahnu ma'akum muqatilun.
wa nahnu ma'akum muqatil, au nahnu ma'akum muqatilun, sisi haturudi nyuma.
Muqatilun. Ahsan.
Na umma huu ndio khairia hii.
Kwamba umma huu haumfanyii fisadi mtume wao.
Mashaallah.
Kulikuwepo na makafiri, lakini walikuwa wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum dhulma wao, bali wale waliofuata katika tabia ya Mayahudi ya unafiki ndio walikuwa hivi, kwa sababu man tashabbaha biqaumin fahuwa naam.
Fahuwa minhum. Nabiullahi Musa, na hapa hata tukirudi nyuma wanasema kwamba ile kusema qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi, wanasema kwamba ali rajulani ni Musa na Harun.
Wawili tu.
Aya, kwa sababu asema ukiangalia si yake inavyokwenda, rabbi qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi.
Yani mtu ni muwezaye alielekea kwenye njia, ndugu yangu mimi mwenyewe na ndugu.
Ni mimi.
Sasa ikitokea mengine tena, haya ni mambo mengine. Na pia alipokwenda akaamua na wale watu, lakini Allah alimpa nguvu, akamwambia inna ma'iya rabbi sayahdi.
Subhanallah.
Sayati.
Yeye mwenyewe akasema inna ma'iya rabbi, mimi katika hili ninaye Mola wangu ataniongoza tu.
Sayati.
Na ndio maana alikwenda kwa Firauni kwa nguvu zote.
Mashaallah. Kwa hali hapa inaonyesha pia subhanallah, katika ukiwa na jambo ukipata mtu katika Ahlul Bait katika familia yako muhimu sana.
Na wanakuamini ni kweli.
Sababu unaweza ukaja kukusaliti watu wengi, lakini yeye ile huruma na damu na nini kuna nafasi kubwa sana.
Na
Wanasema sio alubaiti tu, kuna kitu kinaitwa confident.
jiamini.
Yani siku zote nitawapa, ukenda mahala nenda na ule mtu unayeamini wewe, hana khiana na wewe, hana shaka katika kukupa nguvu, na hata akiletwa jambo anafanya shafaa, ha, shekhe wangu huyu hafanyi hivi, wala si aibu.
Hebu tupe
Kwa hiyo kuwa qala Musa lifatahu muhimu sana. Kwani wewe unakitu usikwenda na vijana? Mimi katika mtu niliomuona katika shekhe akitembea, ilikuwa atembea na wanafunzi, Sheikh Ali bin Seneda, Sheikh Gunda, na kutembea na vijana. Sema vijana wa siku hizi adabu zao ndogo, akaa na wewe alafu ashindana na wewe, ukipata kizuri roho ya muuma.
Subhanallah.
Sasa hii imetutisha sana.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo naam, janibu tarbia tubadilike
Takiwa tuwaandae, lakini
Ni muhimu sana, ni kweli.
sana. Kwa sababu gani? Awe na thiqatu nafsi, yani kwamba yeye anakuamini huyu ni shekhe wako. Si hivyo tu, ushasikia ni mwanafunzi wako wewe, wasomesha naye, basi akupiga vita, akuona wewe huna mipango.
Allahu Akbar.
Sasa badala ya yeye kusaidia mipango, yeye ndo ajenga kundi na kuuchafua umma. Shekhe, mwasemaje maneno haya? Yapo hayapo?
kweli kweli
Ni kweli. Yep.
Kwa hiyo hawa wanatakiwa tuwalee kwa tarbia nyingine, yani tubadilike. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Tengeneza nafsi zao. Tengeneza nafsi.
Kwa sababu neema ya ilmu ni kubwa.
kweli
Itakuwaje wewe umekwenda na ilmu alafu umemsomesha alafu amba akufanyia radi?
Kuna kitu ambacho nataka
Kwa nini asiheshimu juhudi ya yule aliyemtangulia akiwa shekhe wake?
kweli kweli kweli.
sawa.
Aweza akamuunga mkono mwingine aliharibikiwa zaidi, lakini akakukata wewe tu kwa chuki binafsi.
Allahu akbar.
Kwa hiyo inatakiwa tufanye tarbia sana.
Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin,
Na
Tutenganishe kati ya sisi na wale ambao ni wafasi, watu waovu.
baina ya sisi na baina watu ambao ni mafasi. Kwa wale hapa wakapewa adhabu. Sasa angalia adhabu ya Mwenyezi Mungu baada ya kwamba kukataa neema ya kuingia katika sehemu apate makazi na utulivu, Allah akawapiga mtihani, qala fa inna muharramatun alaihim 40 sana.
Subhanallah.
Na hii miaka 40 wakaharamishiwa kuweza kupata makazi ya eneo lile ndani ya miaka 40. Na kuna baadhi ya wanachuoni sema hivi ilikuwa ni kwamba kile kizazi kife, wale watu wamelelewa kwenye utumwa
yani wakanyimwa muharramatun alaihim,
wakanyimwa
Kanyimo.
kanyimwa
Yatihuna fil ardh.
wakanyimwa kupata makazi, maana hakupewa makazi, wakazuiliwa vile vile
na wakazuiliwa. Mashallah,
wasipate makazi. Sasa hivi na nimewaambia kila saa, nasema angalia sana athari ya kizazi. Mpaka leo amenyimwa sehemu,
wanahangaika tu.
si waambiwa hana mahala pale Palestina, si kwao,
Allah,
Ujerumani sio kwao. Sasa kwao ni wapi?
Na ndio utakuta kuna kipindi mpaka walikuwa wamejaa Ethiopia sana.
Ile
Mm. Yatihun.
hawana wahangaika ila mpaka leo, na watazidi kuhangaika. Ila sisi Waislamu ili tushinde, tukamatane na kitabu na sunna kwa ukweli, si kwa uongo. Usieleze kitabu na sunna kwenye mimbari, kumbe wewe ni muongo, huna kitabu na sunna. Matendo yako yakakhalifu maneno yako. Una mambo chungu mzima, mwenzako akifanya ni ovu, ukifanya wewe inna Allah ghafurur rahim. Au asema hali ya ubinadamu. Sasa vipi una ubinadamu wewe asiwe na binadamu mwenzako?
Sawa.
Kwa walio 40 sana yatihuna fil ardh, kwa walio ndani ya miaka 40 kawa wanahangaika.
Wahangaika.
Na kipindi hichi ndio walipokuwa wanakula mana na salwa, au ilikuwa ni kipindi kingine?
Wanatangatanga.
Sababu hii ndani ya miaka 40 hakuna, wako ndani ya jangwa, ndio miaka
Maana wasalwa.
Nako ndani ya jangwa.
hata nguo hawana, yani kusema ndani ya miaka 40 kama hakuna kiwanda, hakuna nini
Na
Na kwa
na
tai.
vile ni mafirikituna, neema za Allah wazisahau. Wapewa neema alafu wasema tumechoka sisi kula mana wasalwa.
mafurikitoni. Na hapa hichi kizazi kitokee kizazi kingine ambacho kimelelewa kwenye jangwa, wale wengine wote wafe. So miaka 40 wale wazee wazee wote wataondoka,
Utaondoka, tabaki za kina nini.
kizazi kingine
Kuna kitu nitaka kuashiria.
Lakini kawaida ya nini, kila ukikaa muda mrefu kuna kizazi chaondoka. Sasa wao wameondoka, lakini pia kwa vile ile athari ya uovu ile kwenda kumzika mtume mzima au kumpasua
bado ipo.
Subhanallah.
na msumeno maneno madogo,
Wakatlahumul anbiya bighairi haqq.
Fala tasa ala alqaumi alfasiqin,
Usiwasikitikie.
usiwahuzunikie watu ambao ni mafasik.
mafasiq.
Na hapa inaonyesha kwamba mtu mwovu akifa ni kheri
Lakini pia katika faida kubwa, mtu makazi ni neema kubwa sana, kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu alafu amenyimwa makazi.
sana.
Makazi sio siku mbili tatu, makazi wakanyimwa kwa muda mrefu, tena imekuja 40 sana, miaka
40 sana.
Pia mimi katika ninachopata faida hapa, hata mtoto kumkosesha baba ni kumkosesha kwao, ina athari mbaya sana.
40. Kweli kweli.
Na utafikiria wal ilmu inda Allah aqulu bi ra'yi, Allah anaichukia zinaa sana, kwa sababu inatuletea watoto ambao hawana kwao,
Mtoto anatangatanga, haelewi yake wapi.
hana kabila ati
Imekatika nasabu yake.
anasibishwa kwa mama. Sasa maneno yake vipi?
Allah.
Allah tustiri, atulinde, ustura auratina wa amin rawatina wa
Allah tustiri.
Amin,
khafif lawatina
Amin.
amin, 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 amin,
waslul sakhimata sudurina.
Amin.
amin, amin, amin. Ndugu yangu mashekhe, tumemaliza kipindi, samahani sana, kipindi kimemalizika. Tumwage ndugu yetu mtazamaji, biidhnillah tumwandalie kipindi kingine. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu, lakini tumeishia katika aya hii na tutaanza kwenye kisa kingine cha ajabu. Kuna mafungamano Musa na Harun, ndugu wawili wanaopendana kweli kweli. Tukutana na watoto wa Adam wawili ambao nao wamechukizana kiasi kwamba mpaka mmoja anachukua maamuzi ya kumuua ndugu yake kwa sababu ya vitu vya kipuuzi. Tukutane kwenye kipindi hicho tuje tuone makaka wawili wa watoto wa Adam alayhi salatu wasalam. Dumtum ala khair, barakallahu fikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwamba alikuwa anasikia raha kwamba kuwa kaka yake ataingia motoni, ilikuwa ni zajri, kumkemea asiendelee na ile nia mbaya aliyokuwa nayo, kwamba mimi ukinifanya hivi utabeba madhambi yangu mimi na madhambi yako na utakuwa min ashabi nar wa dhalika jazaa'u dhalimin. Ilikuwa ni ile kumkemea, kumkumbusha kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini
Na kama vile mzazi mwanawe kila akimwambia wewe usicheze pale, mshona, akawa hasikii, haya nenda mpaka utiwe mimba. Sasa hataki kwamba atiwe mimba, cheza mpaka ukafe. Sasa ina maana mzazi hataki ufe, lakini anakukemea jinsi alivyo na hasira, maana wewe ukicheza mwisho utakufa, hasara itamkuta mimi.
Kweli kweli.
Wallahi ni kipengele muhimu sana kwamba huu ni uslubu uko lin, lakini an tariki zajr.
للهدى والناس آي النيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات. Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum.